Kushoto kama unaangalia mbele, wa kiumeni ni sawa eh?
Yes.
Yeah, sasa umekuta na ninafahamu, ninafikiri kwenye keki pia kama ni harusi itakaa huku kwa wazazi, ni sawa, na sehemu ya hawa kula itakaa huku huku, ni sawa.
Kwa wazazi wa bwana harusi. Yes. Yes. Yes.
Hiyo ndio tunatarajia kama MC unatakiwa uikute. Sasa umeikuta the opposite.
Kinyume chake.
Unafanyaje?
Yes. Cha kwanza si tu kwamba umeikuta kinyume chake, lakini unaweza ukakuta iko sawa sawa, alafu ukakuta ule upande wanaokaa wenyeji una viti vichache kuliko upande wanaokaa wageni.
Ni sawa.
Alafu kamati nakwambia sisi tumechagua tutakaa huku.
Aha.
Kwa hiyo ni hapo mnafanya mazungumzo sasa kwamba kwa kawaida bwana harusi anakaa kulia, bibi harusi atakaa kushoto.
Aha.
Kwa hiyo kuna wengine wanakuambia wao wabaki hivyo hivyo, lakini sisi tutakaa huku. Kuna mambo ambayo ni juu ya uwezo wa MC. Unashauri, alafu unajua mkuu wetu ukumbini ni floor manager.
Sawa.
Kwa hiyo wewe kujiweka sawa na wateja wako
Hapo ndo napataka hapo.
kwamba tumekubaliana na floor manager kwa sababu ukumbi wetu uko hivi, maharusi wetu watakaa hivi.
Aha. Aha. Sijui kama umeelewa. Pigie makofi Matemba. Hicho ndo nilikuwa nakisubiri. Kimsingi alichozungumza mdogo wangu Nyawanda kiko sahihi kabisa. Mwenye shughuli ataketi upande wa kulia, aliyekuwa amealikwa ataketi upande wa kushoto. Lakini busara zitatumika kama anavyosema Matemba, ila zikitumika busara, busara zinatumika wewe na floor manager, ila kwenye wageni waalikwa kuna watu wenye akili, alafu wanaona MC watu wa leo tunaye anajitahidi ila protocol hajui. Sio, unaelewa? Sasa unajitenga vipi na udhaifu wa maelezo yasiyotosha ya floor manager na wewe kama mweledi wa kazi yako? Ndio alichosema Matemba. Kuna sehemu utazungumza tu kutokana na ndio maana mmeona imetosha. Naomba tupige makofi bwana na bibi harusi. Yeah, na kama hamjapata ndoa neno likatimie. Yeah. Nisikie vigelegele kwa kina mama. Viache tu hapo hapo viti, vinaweza vikatumika tena baadaye. Yeah. Eti harusi imeisha bila zawadi wanauliza. Asante sana. Swali la pili ambao nafikiri linahitaji pia mjadala linasema, MC unahitaji kwenda na nini ukumbini? Wewe si ndio MC ha? Leo ndio umepigilia vitu vyako namna hii, unaenda kwenye harusi. Yaani kwamba sasa naenda ukumbini. Ile checklist yako unahitaji kuwa na kitu gani? Naomba mikono. Taje vyote. Yaani kwamba ukishafika unajua kwa sababu ninavyo hivi hapa, mimi kama MC nimekamilika. Wageni mpo? Hili swali muhimu sana. Cha kwanza najua ni lazima uwe na uzi. Uwe na uzi mweusi pamoja na sindano. Unakumbuka hiyo? Kwa nini suruali zetu za mimodo mwanangu? Otherwise tuwe na vitu vya ziada. Kuna mtu anasema uwe na chumvi pia. Watu wa imani wanazungumza hapa. Grace tafadhali.
Asante.
Mimi huwa najitahidi kuwa na, kama ulivyosema, uzi mweusi, sindano, handkerchief, notebook, peni, na kwa sababu mimi mwanamke huwa anatembea na kikoi. Yes.
Nenda taratibu kidogo. Can you repeat that?
Uzi mweusi pamoja na uzi mweupe, sindano, kikoi na notebook, peni, handkerchief.
Aha. Sawa. Na sindano. Aha. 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 Aha.
Na bahati nzuri vingine nimetembea navyo, uzi na sindano ninavyo hapa.
Okay. Asante.
Hivyo ndo najitahidi kuwa navyo.
Hivyo ndio MC anatakiwa kuwa navyo.
Ndio.
Sawa. Nafikiri amevitaja vichache. Wengine? Wengine MC Chips?
Asante. Pamoja na alivyovitaja Grace, mimi pia huwa nabeba viplastiki vya kuwekea nyuma ya hereni kwenye sikio
Aha. Hapo kwa mdada sasa.
kwa wadada.
Okay.
Mara nyingi wanacheza Mara hereni nzito imechomoka, kile kimepotea.
Mm.
Unaona bi harusi anaanza kupoteza furaha yake kwa sababu hana hereni moja na hawezi kutoa zote kwa sababu pengine ametengeneza staili ya kichwa changu.
Mhm. Aha.
Sasa ukiwa huna hereni unaonekana kama mwanaume fulani hivi.
Mhm.
Kwa hivyo akiwa na hereni kidogo zinamuongezea furaha. Kwa hiyo hiyo nilisha inote, nikawa nachukua hivyo vi plastiki na kutembea navyo kwenye pochi.
Okay.
Kingine
Nafikiri ya Miki huwezi kuwa umeelewa vizuri hilo.
huwa natembea na opener.
Yeah. Opener ile ya kufungulia soda.
Opener ya kufungulia soda.
Okay.
Nimeshasaidia kamati zaidi ya 10.
Kwa sababu hiyo.
Wanafika tu wao wamesahau opener. Kwa hiyo mimi nawapa ile wanaanza nayo wakiwa wanafuatilia na wanashukuru kweli kweli.
Asante.
Kingine kuna vimsumali na super glue.
Mhm.
Nimeshavalisha mama mzazi, mama mwenye heri, sorry.
Mhm.
Samahani, mama mwenye heri.
Okay. Aha.
Nafuta kauli, mama mwenye heri.
Mhm.
Viatu vimetoka soli.
Sawa.
Kwa hiyo nafanya ufundi pale pale.
Aha.
Chukua kijiwe, gonga kiatu cha mama, mama anaendelea na furaha yake.
Aha. Aha.
Lakini pia huwa anakuwa na viatu vya ziada.
Mhm.
Hivi viatu vya kina mama vya chini hivi wanaita visendo. Huwa anakuwa na pea.
Angalau pea mbili hizi.
Kwa hiyo mama akimaliza shughuli yake anaingia kwenye gari, visendo vyangu na sepa.
Na begi. Nafikiri wale wageni mnaanza kuelewa mnavyoona ma MC wanabeba vibegi fulani hivi, eh? Wengine vina msuma, vina nani wanavivuta nyuma hivi. Kuna mtu anajiuliza wanabebaga nini? Kuna MC mmoja mwaya mwenzangu yule anamkwala anakuwa na bodyguard nyuma wanatunza kale kabegi kake.
Lakini kingine
Wakumbuka?
nimeshapewa ushuhuda pia, pesa ya ziada. Yaani mtu kaamua kunipa pesa kwa sababu bwana harusi ameingia ukumbini hana ua.
Aha.
Mpambe wake anaua. Wakati naenda kuwakaribisha ikabidi nimueleweshe kwa nini bwana harusi hana ua. Akasema, mimi sioni umuhimu. Nikamwambia huoni kama mwenzako amewaka zaidi kuliko wewe? Yaani sasa nitafanyaje sasa MC? Yaani akashtuka. Mke wa bibi harusi, mimi nilimwambia akanibishia. Ah, sasa nani kauka basi. Nikamwambia mimi ninalo naweza kupatia. Akaniambia okay, sawa. Alafu pia vile vinani vya hapa hivi kwenye suti walikuwa wameviweka ndani.
Aha. Lepo pin.
Kwa hiyo ikabidi nimuelekeze kwamba hichi kinatakiwa kikunjwe kichomekwe hivi.
Ah, ile square pocket.
Ehe. Lakini akaniambia mbona kinatoka toka?
Pocket square.
Nikamwambia usijali, mimi huwa nanunua vipini vidogo sana vile. Nikamwekea,
Asante.
nikambandikia. Kwa hiyo natoka pale walikuwa wako smart zaidi, na nakwambia niliongezwa pia pesa, nikapewa pale pale kwa kile kitu ambacho nilikifanya.
Aha. Okay.
Kwa hiyo kingine chupio.
I see.
Mabibi harusi anacheza saluni kule, aliondoka haraka haraka, mara mchina alizidi sana. Unajua kuna weaving zinateleza.
Aha.
Mchina akadondoka. Watu wanaendelea kucheza, mimi nazunguka na bibi harusi, watu wanamzunguka bibi harusi, anachuchumaa, namrekebisha nywele zake, bibi harusi anaendelea kuwa na furaha. Mwingine anasema, ani chupio hauna? Nazo kwenye pochi, naenda faster.
Mhm.
Nafungua. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo, lakini pia kuna zile zetu wa mama, unajua unakuwa nazo za akiba, unamstiri mama mkwe, unamstiri dada fulani mule ukumbini, mtandio kama alivyosema Grace.
Okay. Mhm. Mm.
Kuna vitu vingi sana vinatokea hule.
Okay.
Ni kwa uchache ni hivyo tu. Asante sana.
Asante. Ah.
Na kiwembe pia, nimesema kiwembe, Kaka Labila anakumbuka, wababa wengi wanakuja na suti ina rebo hapa, unamuelekeza.
Mm. Yes.
Tulishafundishana hapa kwamba jamani, hizi rebo, wewe ushavaa suti, unaendelea kumtangazia huyu mtu biashara.
Yeah. Yeah. Hebu tujenge kwanza tuliovaa leo vipi? Kuna hamna mtu mwenye nani hapa?
Suti wengi suti wamesona hapa, wachache sana ambao wametungua, wamechukua za dukani red made.
Siku hizi hata zikishonwa zinawekewa ile.
Wengine tumevikata kule bungeni tumewasaidia.
Okay.
Ehe, Kaka Labila anacho kisu fulani hapa amazing.
Asante. Asante. Na nilikata ubebi?
Wamechukua red made. Kutungua si ile tu hivi, lakini sijamaanisha, nimenikoti vibaya, sorry.
Nilikata.
Yaani red made wengi zinakuwa na lebo hapa.
Asante.
Kwa hiyo unachukua kile kijiwembe unamsaidia kukata kile, na najiona kabisa kweli kumbe ilikuwa inazingua hapa pembeni. Yaani bwana harusi wengi na wengine huku nyuma hivi huwa wanasahau kukata.
Kata hizo pembeni.
Lakini sasa katika kuangalia kutoa kwa nguvu inaweza ikamharibia zaidi.
Ni sawa kabisa.
Kwa hiyo unaenda kumsaidia pale tata, unamwona kabisa anapumzika, anapumua.
Ulala.
Kwa hiyo wembe usisahau. Lakini pia ule wembe utunze vizuri kwa sababu unaweza ukaleta madhara mengine.
Pige makofi, pige makofi.
Kitana.
Aha.
Kitana, yani baba mwenye heri, kaja nywele.
Yeah.
Yani unajua mambo yanakuwa mengi, watu wanajikuta amekuja na nywele hazieleweki.
Ah.
Unamwambia baba, nani kama huyu hapa unamchana. Yani anajisikia vizuri. Na nikitoka pale mimi huwa nachukua tishu kabisa namuonyesha kwamba nafuta kile kitana kuashiria usalama wa nywele yake.
Wa nywele zake. Asante sana.
Wengine waendelee.
Leo wakati tuko bungeni leo dadangu Christina ameniokoa sana na kitana.
Karibu.
Kwa hiyo nimshukuru sana kwa kutembea na kile kitana, kwa sababu otherwise leo nafikiri ningeweza kurudishwa tena kwa mara nyingine pale nje ya ukumbi. Sababu last time nilirudishwa kwa sababu sina socks, leo ningerudishwa kwa sababu nywele sijachana.
Kaka Ndimbo, cha mwisho toothpick.
Kidoti. Okay.
Keki mtu kaleta kasahau kuleta toothpick. Unafika pale kweli sahani kaleta lakini alisahau kubeba toothpick.
Wow.
Mimi huwa niko nazo hapa na anahitaji nayo hapa. Karibu.
Asante, nitakuja muda si mrefu. Kidoti.
MC Asha Kaskazini Arusha.
Karibu.
Asante. Mimi moja tu la kuongezea, karibu mengi MC Chips amemaliza pale. Basi mimi lingine la kuongezea, pamoja na lile begi ambalo tunashangaa labda MC kwa nini unakuwa una begi lile. Mimi nguo lazima ya ziada nichukue ya kwangu mimi ya kuvaa.
Ya kwako ya kuvaa. Okay.
Wakati mwingine inaweza ikatokea ile dharura, hata ile kusema utunge ule uzi wa sindano pale ikawa ni ngumu kwa muda huo.
Sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupenyeza pale, nikirudi nimerudi tena kwa namna nyingine. Basi hapo wageni waalikwa wanaelewa, wanajua kwamba MC naye alijipanga kuweza kuvaa nguo mbili tofauti. Asante.
Asante sana. Mkono wa mwisho kwenye hoja hiyo ya tuna kwa kijana pale. Kwenye hoja ya tunabeba nini, tutamalizia kwa kijana. Nitakupa nafasi ya ziada dada.
Asante. Mimi ninaweka msisitizo kwenye nguo ya ziada kwa wababa au MC wa kiume. Ni vyema sana wakati unaenda kazini ukawa na nguo nyingine ya ziada. Mimi nimewahi kuingia kwa kuwa na sherehe pale Best Choice. Nimefika naenda kuongea na bwana harusi pale kwenye chumba cha maharusi. Nimefika, bwana harusi akaniambia naomba niitie mwenyekiti wa kamati. Nimemuita mwenyekiti akamwambia naomba mwambie MC akabadilishe nguo ndio sherehe iendelee. Sababu ya msingi suti yake na ya kwangu zilikuwa zimefanana.
Funika.
So akasema hataki.
Asante.
Yeah.
Ukafanyaje?
Uzuri nilikuwa na nguo kwenye gari, kwa hiyo nikaenda kubadilisha nikaingia ukumbini.
Kwa tunakubaliana na habari ya kaskazini kwamba unahitaji kwa wanaume ni rahisi angalau kijikoti, right? Lakini kwenye principle ngoja nieleze kitu kimoja. Kwenye principle za ushereheshaji ukisoma kwenye vitabu wanasema ni vizuri katika ile pre-wedding session yako utakapokuwa unafanya na maharusi kuweza kufahamu watavaa nini. Yeah? Lengo huwa kimsingi tukifuata principle, sisi ma MC hatutakiwi kupendeza kuliko wenye shughuli. Lakini watajua wenyewe, si ndio eh? Sisi tutapiga alafu wenyewe watajua. Naomba hoja inaishia hapo, alafu tunaenda kwenye swala jingine. Najua tuna mengi ya kuzungumza, lakini sio lengo kuzungumza kila kitu leo kwa sababu hatuwezi kukimaliza. Karibu.
Asante sana MC Ndimbo pamoja na wenzangu waliopita kuyazungumza yote hayo, lakini pia mimi huwa sisahau kitu kinaitwa dawa za maumivu.
Okay.
Wakati mwingine mtu unaweza ukapata maumivu ya ghafla, pengine ya kichwa au eneo lolote lile. Kwa sababu hii ilishawahi kunitokea, sikuwa naumwa, lakini baada ya kuingia kwenye ukumbi nikawa naendesha shughuli, ikafika wakati nikaanza kupata maumivu makali sana ya kichwa. Ilibaki kidogo tu nishindwe kufanya kazi, lakini kwa kuwa nilikuwa nina dawa za maumivu nikakumbuka wacha nipate kumeza dawa, na hatimaye nikakaa sawa. Kwa hiyo washereheshaji wenzangu niwakumbushe pia kubeba dawa za maumivu, si kwamba tunahitaji kuugua. Jamani, itoshe kusema hayo. Asanteni.
Asante sana. Mwalimu Makena anamalizia hii.
Naomba wale ambao kidogo wanafahamu Kiingereza watafute kitabu kinaitwa You Can Be a Wedding MC. You Can Be a Wedding MC. Kimeandikwa na Peter Miller. You Can Be a Wedding MC kimeandikwa na Peter Miller.
Kwa miaka yote toka mwanzo tulikuwa tunazungumzia mambo ya kujiandaa, kina vitu vyote hapo. Lakini pia nimekumbushwa na watu wa Baraza la Kiswahili la Taifa, toothpick zinaitwa vimbaka. Andika hiyo. Vimbaka, lugha ya Kiswahili, lugha adhimu. Nyongeza, unatakiwa kwenye vitu unavyobeba, beba na dawa ya mswaki na mswaki wako. Kabla hujaanza pita kidogo, cha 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 cha,